What's wrong? Amen. Praise God. Now, after people have run away, or mankind ran away from God, now we are called the world. Amen. The world. Amen. The world. The world. Sasa tulikuwa watu wa Mungu, sasa tunaitwa mataifa. Mataifa, watu, ulimwengu. Sikia Mama Joy, you are now becoming world because of sin and transgression. I was reading John chapter number 3, verse number 16. I've told you the word ni watu. That he gave his only begotten son. He gave his only begotten son. Now, I have told you in this church that Jesus is now coming here as a son in a simple language that you can understand. All these things calling Jesus Son of God is for you to understand in a simple language. Amen. I told you Jesus came as a son of God so that you can understand. He came down. He humbled himself so that he can come and restore back the relationship with God and mankind. Amen. Relationship and mankind. And Jesus had to come down to wear a human body so that we can be restored. So that we can be restored. Have you seen how sin has taken us far? Mpaka kule Eden ya bustani ya Eden, we used to eat things free of charge. We are not paying rent. We are not paying tax. We are eating things free. In fact, we have been given dominions, power to rule over everything. But when the sin came, we fall out. Musa umesikia? We fall out. Now, John chapter number 3, verses number 16 and verse number 17. I want to read verse 17, say this. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but the world through him might be saved. So Jesus came from heaven so that he can come and to save you, Musa, not to condemn. The work of Jesus is to save you. To save you. The purpose of Jesus was not to condemn, but to save. Amen.
Fanya mkono hivi if we are together. To save. The Bible says sin is a reproach to any person. Sin is a reproach to any person. That's why I'm telling you this. The worst thing dhambi inaweza kukufanyia ni kukatisha uhusiano wako na Mungu. Because by the time Mungu amekuacha, the devil will take over. And when the devil takes over, we read what he did in Judges chapter number 6, verse number 7. And they sinned against God, and after sinning against God, the Bible says that he laid them into the hands of enemies. And for the 7 years, they suffered in the hands of the Midianites. Amen. Hallelujah. Kumbe dhambi zinakuwa expensive. Mimi nilikuwa nafikiria ni cheap. Kumbe ni expensive. Lucy, very expensive. If you joke with sin, you pay. Amen. Praise God. First Timothy chapter number 2, verse number 5. First Timothy 2:5. This is what Paul is saying. Paul is saying this, First Timothy 2:5. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. He is a mediator. Mnashika hii? Haishika nini? Mna catch? So between Mungu na mwanadamu, the only person who is in the midst is Christ. Umesikia dini yako imetajwa hapo? Mimi ni Mkatoliki, mimi ni wa Roho, sijui Msambwa, sijui, eh? Mimi ni wa Divine, mimi ni wa AIC, mimi ni wa Legion Maria, ushinde. Umeona mahali imeandikwa hapo? Hakuna. Hiyo ni yako na usituletee, kaa nayo huko kwenyu. Kaa nayo huko kwenyu nayo, usituletee. Jesus. If you find somebody is bragging about dini yake na hana Yesu, muhurumie tu. Nasikia mama, muhurumie tu. Hakuna kitu inaitwa ignorance. What do you call it? Ignorance. Na ni mbaya, Francis. Unasikia? Ignorance is bad. Hii Francis, hii, nimeota leo kitu nitakwambia. Ignorance. Ignorance. Nakwambia kitu leo. Hiyo nayo iko one on one. Sijamisi hata kitu kimoja. Iko clear hata naisikia. Kianza sasa hivi tunabadilisha ibada na program. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Yani First Timothy 2 and verse 5 inasema, between God and a human being, the man Jesus. Kwanza anatumia neno man Jesus. Yeye ndio mediator katikati. Mediator. Sema mediator. Hey, Jesus. Ukipata mtu anaabudu Mungu na hana Yesu na hajaokoka, huyo achana na yeye. Anaabudu miungu za kigeni. Anaabudu nini? Miungu, sio Mungu wa kigeni, miungu za kigeni. Foreign gods.
Trans Nzoia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hey. Takuja kuambia kwa nini namuita Trans Nzoia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey. God is looking, or God is in a business of restoring back the relationship with a human being. Unaona hiyo maisha yako naishi? Acha nikwambie, na usitoroke kanisani, ukitoroka pia ni sawa tu. Najua mimi niko hapa kuambia ukweli. Unaona hiyo maisha yako naishi? Naishi hiyo maisha. 'Cause ulipea nafasi shetani nafasi nyingi sana ndani ya maisha yako. Ulipea shetani nafasi mingi sana ndani ya maisha yako. Can you see the result? Can you see result? Umeona matokeo? Because of giving the devil a lot of time. We, nitakuombea saa hii. Ambia Brian ni azime wifi saa hii. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo maisha unapitia? Eh? Hiyo maisha unapitia. Ulipea shetani nafasi na akaitumia vizuri. Na ameacha majeraha ndani ya maisha yako. Wamama sema Bwana Yesu asifiwe. Wamama sema Bwana Yesu asifiwe. Umesikia? You gave the devil a chance. Na akafanya nini? Kaitumia. Sasa saa hii sisi hatukukua, tulipea shetani nafasi. Tunataka tujue itatusaidia aje. But it's not too late. Ambia jirani yako, it's not too late. You can still come back because God is God of second chance. Hii wifi imeleta shida. Itabidi tubadilishe password. Unasikia Brandon? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyo kwanza apelekwe huko, sijui anafanya nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God is God of second chance. Mahali umetoka unajua, mahali unaenda you don't know. So you don't need to give the devil any chance again. Uko katika kipindi cha lala salama. Umesikia Fero? Fero? Umesikia? Amuka. Do the necessary. Don't give the devil the chance. Naona hii mwaka tutaongea na wewe. Don't. Because the more you give the devil the chance, nakwambia you will live a very miserable life. Very miserable life. Hii nakuassure, andika chini kwa kitabu. That's why inatakanga unakuja na kitabu hivi unaandika, "If I give the devil another chance, I will live a very miserable life." Na unaweka full stop. Maana umeandika hiyo? Andika. Ukinitoka shauri yako. But hiyo haiwezi kukutoka. You will live a very miserable life. Yet this gospel is very practical.
Kuna watu wanashika hii injili, it's working for them, na kuna watu wanajaribu kushika hii injili, it's not working for them. The gospel is practical. Nasikia Francis, they're practical. There are people who are using the gospel, it's working for them, and there are people who are trying this gospel, it's not working for them. In other words, kuna failures, kuna succeed ama wanaitwa success. Eh? What is the English? Wait. Success. Hii Kiingereza hii na Kiturai hii hapana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu they have tried life na wakasucceed. Kuna watu they have tried life na wakafanya nini? Wakafail. The question is, where's the difference? The difference is venye unaisikia neno na venye unaiapply ndani ya maisha yako. Amen. Ati unajua Mungu alisumbuana na mwanadamu. Mungu alisumbuana na mwanadamu and he decided to give mwanadamu a choice of living. Ambia jirani yako, choice of living. Akaamua sitashindana na mwanadamu tena. It is written. Ndio pastor? It is written. It's written. It is written. Sitang'ang'ana na mwanadamu tena. Akapeana njia ngapi? Mbili. Sera. Isho, sho, sho. Kuna ingine unaambiwa ukifuata hii utakutana na huko mbele kitu fulani. Na ukifuata na hii unakutana mbele kitu fulani. So kaambiwa wewe fanya nini? Choice. And choices have consequences. Kuna watu wameoleka, ulienda tu ukapigiwa sijui chips na quarter chicken, hata haiwezi fika 500, chips na quarter chicken, kwanza broiler. Imagine atukaoleka, as we speak, atukaoleka na uko na audacity ya kuja kutuambia hapo kanisa, Bwana Yesu asifiwe, mimi na familia yangu. Na shetani anakupigia tu mahesabu, amekusaidia kitu inaitwa timing bomb. It's just a matter of time. It's just a matter of time. Unaona bomu? Eh? Bomu huwa inasetiwa juu, mwenye kuiseti akikaa hapo, ikilipuka italipuka na yeye. Umesikia nani huko nyuma? Bomu wakati inasetiwa, wakati bomu inasetiwa, inasetiwanga na mwenye kuiseti anaiseti ndio apate time atoroke, sote ikilipuka ilipukie wale amesetia. Akiiseti ikilipuka akiwa hapo, he will also be a victim. So bomu inasetiwanga na mwenye kuseti anafanya nini? Anasoma. So hizi shida zote shetani anakuletea. Umesikia hivyo? Wewe unakaa tu down unaenda ndege. Umesikia? Yaani you found yourself, the devil ameseti clock ina hesabu. It's counting. It is counting. Na mwenye kuseti shetani ametoroka, saa ingine ako Russia na ameacha nyuma bomu ina nini? Inalipuka. Na ikilipuka na inalipuka kweli. Inakuacha na injuries. Ukipona inakuacha na injuries. Are we pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Keti, umekuja late, angalia huko. Are you getting? Mind your own business. Keti, mind your business, your own business. Sasa ndio nasikia unalazimisha kuja kanisani. Kuja.
Kanisani, kuja kanisani, unalazimishwa. Unafanya nini? Kuja kanisani. Mpaka kuomba shetani ali make sure you don't pray. Alafu wewe unatuambianga sisi hapa ati sisi ati wewe ni Mkristo. Uliza jirani yako wa saa ngapi? You don't pray, shetani amekuweza. Kuna shida unatuambia ati wewe ni Mkristo, ati wewe unaitwa Elizabeth. Wewe unaitwa Mary, ati tuitwa Abdalla. So is that a qualification? Uliza jirani yako, do you have Christ? Hatutaendelea kwa hii kanisa na watu hawana Yesu. Tumemaliza miezi 3, si ndio? Mimi nasemaga tu nani hajaokoka ainue mkono. Na wewe uinui. Nani hajaokoka uinue mkono, wewe uinue, unasema unaendanga kanisani. Hiyo kanisa yako unaendanga hakuna wokovu huko, sisi tunajua. Wewe unajua je tulikuwa huko. Ndio tukatoka huko. Mimi tuuliza ni nini ilifanya tukatoka huko. Praise God. Francois, umesikia? Eh. Okoka tu. Yesu atakusaidia. Mungu anataka ile personal relationship. Ukilala hivi ukiwa peke yako unaota Yesu, badala wote unakimbizwa. Ukilala hivi unaota Yesu, baadaye ulale ukiota makuka zako wale walikufa kitambo na hata hujai waona wanakukujia. Pepo. Anakuja ati mimi ni shosho yako. Nasikia Lucy ati baba yako. Usiwahi kuruhusu hiyo, ni shetani. Baba yako wa saa ngapi? Ati nililala hivi nikaona baba amenikujia kwa ndoto. Sasa Lucy. Nasikia ma hiyo juu. Eh. Yaani shetani ametudistort to the point that mpaka hata ukienda kulala badala ulale tu na amani, anakufanyisha kazi. Naota tu vitu zingine za ulevi. Stupid things. Amen. Yaani wewe sio hata ndoto inakusaidia. Rose. Wewe sio hata kama unafaulu faulu ama uko mbinguni, unaona tu vitu za ulevi tu venye mtu anakumaliza, venye anakimbizwa na mnyama fulani na kwa shamba, kiruka mitaro. Alafu ukishtuka una hema. Amen. Wewe unaota? Bwana wewe. Wewe uotange kwa nini? Mbona ukinitest nitakupea microphone. Hata venye Brandon anasema nisikupee microphone, nitakupea. Tuende one on one, si ndio? Brandon juzi ulimsave. Tuko kwa teachings, that's why inakuruhusu uongee. Bwana Yesu asifiwe. Eh. Nasikia Mary? Eh. As much as we want to serve God, you cannot serve God kama hamuko kwenye good relationship na Mungu. You'll be lying to yourself. Amen. And the only reason unaweza epukana na shetani ni kumkubali Yesu atawale. That's the only thing. Nasikia mama? Otherwise, utashangaa. Shetani anakufanyisha kazi. Nasikia mama? Shetani anakufanyia kazi na ana make sure umefanya kitendo ambayo utakilipia wewe. Simame kwa miguu zetu. It is 11. Tuinamishe vichwa vyetu chini. Sema Bwana Yesu. Nataka kusikia sauti mko wengi sana. Sema Bwana Yesu, Asante kwa neno la leo, tunakushukuru ya kwamba Bwana wewe ulikuja ili kuwa mediator katikati yangu na Mungu. Asante, I surrender to you this morning. Yesu, I surrender to you this morning. Help me, save me, protect me in the name of Jesus. Niokoe, niponye, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Yesu, niongoze, nitawale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wacha tuombe. Father, in the name of Jesus, we thank you because of this word. And now we know that Jesus, you are a mediator between a mankind and God. We bless your holy name. And Heavenly Father, we thank you for giving us the name that is above every name. We bless you, we give you glory, we give you honor because you are the King of Kings. We worship you and we honor you because you are a great God. Thank you because you reign. Thank you because you are the mighty King. We bless your holy name because of this word. Baba, tunaomba kupitia neno hili kapate nafasi ndani ya maisha yetu, kusudi lake likaweze kufanyika kwa utukufu wa jina lako. Yesu, kitenda haya, sifa zitakurudia na utukufu utakurudia pia, maana wewe ni Alfa na Omega. Jina lako liinuliwe, jina lako likaabudiwe. Kalinde wana wako hawa, kalinde watu wako hawa Bwana, wanapoondoka, wanapoingia, wanaposimama, wanapoketi, kwa jina la Yesu, wanapoongea, wanaponyamaza, Yesu kaweze kuonekana pamoja na wao kwa utukufu wa jina lako. Father, we bless you. Father, we give you glory and we give you honor. There is no God like you. We worship you and we honor your holy name. In Jesus' name we pray and believe. Sema amen. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tena. Amen. Ni saa 5. Wacha tu break kama 5 or 10 minutes tunapoachilia praise and worship wajipange. Amen. Tuachilie praise and worship wafanye nini? Wajipange. Wapangane, wapangane, wapangane. We will be back and God bless you so much. Amen. Thank you.